Mpaka sasa ni takriban miaka 3. Mambo aliyofanya kwenye kata yetu, sizungumzii wilaya, kwenye kata yetu peke yake, wote ni mashahidi. Mambo aliyofanya kwenye kata yetu peke yake, wote ni mashahidi. Ameleta fedha hapa zaidi ya bilioni 5 zimeingia hapa kwa miaka 3 na tunazishuhudia wote. Sasa hiyo ni heshima kubwa sana aliyoifanya. Tunazungumzia kwenye sekta ya elimu. Leo tuna shule tunajenga hapa jirani, hapa hapa tulipo Bwenda, si ndio? Zimekuja fedha hapa, naambiwa na nimetembelea mimi uchimbaji wa msingi, yanajengwa madarasa 11. Sisi wananchi tunataka tuchangie tu nguvu kazi kidogo, mawe, maji na kuchimba misingi. Yaliyobaki yote Mheshimiwa Rais katoa fedha, tunajenga hapo. Hiyo ni kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini sio hivyo tu, shule ambazo mnazijua kwenye kata yenu zipo na mmeziona, fedha katoa yeye. Kwenye sekta ya elimu sasa hivi sekondari wanafunzi wote wanakaa madarasani, madarasa yapo, na tunaongeza shule za ziada. Tunapata shule mpya inajengwa hapa. Twende kwenye sekta ya afya, kafanya kazi kubwa kweli hapa Bwenda. Tunapozungumza, mlijenga zahanati, nimeonyeshwa, nimeitembelea, mkafikia mpaka hatua ya kupaua. Mheshimiwa akatoa shilingi milioni 50 kuweza kumalizia zahanati ile ili iweze kufanya kazi. Lazima ni yake njema ya kutoa huduma kwa wananchi wake tuweze kuisimamia iweze kutimilika, kuhakikisha kwamba zahanati hii inafanya kazi ipasavyo. Lakini sio hilo tu, sasa hivi sisi Bukombe tunajivunia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa sekta ya nishati ilizungumza kwamba mpaka kufikia mwaka 2025 vijiji vyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vitakuwa vimewekewa umeme. Leo ni mwaka 2024, wilaya ya Bukombe ina vijiji 64, vijiji vyote tayari vina umeme. Maana yake ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa zaidi ya 100%. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni kazi kubwa ambayo ameifanya. Na hapa Bwenda napokaa nguzo tunaziona, nguzo moja ile pale shuleni, lakini zahanati palikuwa na nguzo, na kwenye miji yetu kuna nguzo ambazo tumeziona. Hiyo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kazi hii aliyoifanya hapa, kaifanya kwenye wilaya nzima, kaifanya kwenye mkoa mzima, kafanya nchi nzima. Ni fedha kiasi gani? Ni fedha kiasi gani ambazo zimekwenda kutatua kero za wananchi? Natambua eneo kwenye kata ya Namonge ilikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Tukizungumzia miaka 10 nyuma, barabara zilikuwa zipitiki kabisa. Sasa barabara zimefunguliwa. Hatua ya kwanza muhimu sana ni kufungua barabara. Hizi barabara mnazoziona msidharau, hiyo ni hatua kubwa sana. Hatua ya kwanza muhimu ni kufungua barabara. Na bahati nzuri katika kata nzima timu ilikuja hapa ya wataalamu ikafanya tathmini ya barabara. Nimeambiwa barabara tisa zimeshaombewa kuingizwa kwenye mtandao wa barabara. Maana yake ni kwamba siku zikiingizwa tutakuwa na barabara nyingi ambazo zitasimamiwa na serikali kupitia TARURA. Lakini hata hizi chache zilizopo zinafanyiwa ukarabati. Leo nimeshuhudia mimi mwenyewe hapa kwenye bonde, sijui mnapahitaji, si ndio? Kuna ujenzi wa madaraja yanajengwa, kuna tuta linanyanyuliwa la barabara, na sehemu hiyo ni sehemu ya mbuga ambayo ilikuwa mvua zikinyesha watu hawezi kupita, maji yamejaa, lakini pia utelezi unakuwa ni mkubwa, kwa usafiri wa magari unakuwa hauwezi kupatikana kuja mpaka kwenu. Hiyo sasa inabaki kuwa historia. Msimu ujao wa mvua mtapita kipindi chote. Na bahati nzuri ukanda huu ni moja ukanda ambao ni wazalishaji wakubwa sana wa mazao ya chakula. Ninyi niwapongeze, ni wakulima wazuri sana wa viazi, lakini niwapongeze pia wakulima wazuri sana wa mihogo. Niwapongeze, mnalima vizuri sana mpunga, na sehemu kubwa ya mazao yetu tunapata kwenye kata hii ya Namonge. Wilaya ya Bukombe inajivunia uzalishaji mkubwa ambao unapata kwenye kata yenu, na hata mapato ya halmashauri kwenye upande wa mazao sehemu kubwa inapata kwenye kata ya Namonge, kwa sababu nyinyi mnazalisha sana. Mnapozalisha Mnajenga uchumi wenu, mnajenga uchumi wa kijiji, mnajenga uchumi wa halmashauri na uchumi wa Tanzania kwa ujumla. Ukienda Kariakoo, ukienda Dar es Salaam, wanaofahamu kiazi cha Namonge wanakijua, na bei yake sio sawa na bei ya viazi vingine. Hiyo ni brand ambayo mmejiwekea. Niwaombe sana tuendelee kudumisha tabia yetu ya kuwa wachapakazi, wazalishaji, na hiyo inatupa heshima kubwa.